Guys, this is Caleb. Leo tunaenda kuangalia this song from Eliya Mwantondo and wimbo umefanyika kwenye funguo C and spelling out the major scale tuna C kama namba moja. I guess this one all of us know. C, D, E, F, G, A, B, C. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and back to 1. So the intro part, the progression ilikuwa inaanzia kwenye 6, sawa, kwenda 4, then to 1, back to 5. So ni nani huyu Mungu mwenye nguvu wa ana? So yeah, there was this kind of voicings ambazo nilikuwa nazitumia kwenye 6. Nilikuwa nafanya rootless, sawa, ambayo it's just a A minor 11, sawa. So wakiwa 6 au with the root unaweza ukafanya, let me see this, sawa, ambayo ni A minor 9, then ukaenda 4, sawa, then ukarudi 1, then ukaenda 5. So ni nani huyu Mungu mwenye nguvu Bwana? With the rootless stuff unaweza ukafanya 6 kwenda 4, then kurudi 1. So 6 yako, then 4, then 1, then 5. So sawa, so 6, then 4, then 1, 0, then 5. Alafu the 6 walikuwa na approach, kulikuwa na kama some kind of off, sawa. So that's the normal rhythm, but then so that's what I'm talking about. And kulikuwa na this kind of 7 3 6 progression kwa sababu nilikuwa naenda 6 kama ndo 1, alafu 4 1 5, naanza tena 6. So kuja 6 tena nilikuwa nafanya 7 3 6, sawa. So 7 yangu ilikuwa ni rootless ambayo ilikuwa ni B minor 11, sawa. So nilikuwa nafanya sawa, then 3, sawa, ambayo ilikuwa ni rootless kwenda 6, alafu nafanya 2, I mean 2 alafu 5, alafu 1 kwenda 4. So nilikuwa nafanya 7 3 6 2 5 1 4. So zile zile voicing nazifanya tu. Okay, so ni nani huyu Mungu mwenye nguvu Bwana? So yeah, that's the idea of this stuff. So kama sawa wewe. So again, so unaweza ukafanya so that's a A minor kwenye second inversion to a G kwenye second inversion. So then F major seventh with the add 9, sawa, kurudi 1 kwenda 5. So Unaweza ukafanya hivyo pia. This is just your one. So then, so that's a E major. Sawa, ni E major kwenda 6 tena. So kuna hiyo rhythm. Sawa. Sawa, fanya tu mazoezi ya hiyo. Left hand inachangia sana kwenye hayo matamshi. Yeah. So again, kuna hicho kitu then ambayo ilikuwa ni sawa. So alafu anafanya sawa, so 6 alafu kwenye 5 alafu anaenda 3 major. So ambayo ni it's just a E. So hizo rhythm sawa. Bwana, sawa, Bwana unaweza ukaifanya kwenye, and these are just my ideas. I don't know if they did this, but we are just sharing. Alafu pia I think that's the whole thing from the 6 to the 4. So the last part ilikuwa ni hiyo Bwana, sawa, Bwana. Yeah. Ilikuwa tu ni 6 kwenda 4 kurudi 1 Bwana kwenda 7, I mean 7 3 kwenda 6. So Bwana, Bwana, I mean Bwana, alafu 7 3 Bwana. Yeah, so Bwana unaweza ukafanya that's diminish kwenda 1 over 5 Bwana kwenda 7. So Bwana ya kwanza Bwana, Bwana, then Bwana. Yeah, so guys, thank you so much for watching this video. Asante kwa kuangalia and God bless you. And usisahau kusubscribe this channel, for we are going to learn a lot. And I'll see you guys in the coming sessions. Hakuna kama wewe Bwana.